Wow, karibu sana mtazamaji wa Kenya Diaspora Media mahali popote ulipo katika nchi hii yetu ya America. And today I'm very proud and I always say anytime I move around this state and I find something interesting and something that I want you to know, I always let you know. Na leo hii nikipita pita nikakutana na mtumishi anaitwa Captain Zinga. Captain Zinga, I've known her for quite some time here in USA akiwa trainer ya watu ambao wanataka kufanya kazi ya healthcare. Well, she has done it for quite some years, but saa hizi nimekuta sasa alianza biashara yake, and this is very encouraging to our people here in diaspora. So nikasema nitaongea na yeye nijue alianzaje, amefika hapa namna gani, and if you are aspiring to come to United States of America, utaanza wapi? And sababu watu wengi wanakuja Marekani hawajui wataanza wapi, wengine wanapotezwa njia, but now when we have straight people who will tell you, who will give you direction venye utaanza maisha na uanze kutengeneza dola zako, ni kitu ambayo ni cha kufurahia sana. So I want you to stay there, tuongee na Captain. How are you?
I'm good.
Bwana asifiwe sana.
Asifiwe Yesu.
Yaani wakati hauko kanisani uko hapa.
Hapa ndio niko.
This is very good.
Na ninafurahia sana nikiwa hapa. It's my calling.
I like your office.
Thank you.
When I grow up, I want to have an office like this one.
Sure.
Unajua unaingia kule, unanipeleka classroom, unanipeleka kwa trainer, unanileta kwa ofisi. Hizo ni room ngapi?
Ni ngapi? Unajua ni nyingi yenyewe.
Nyingi. Na mahali shule iko ni mahali pazuri sana.
Pazuri, hata environment tumeiona.
Exactly. Very quiet.
Hakuna makelele, hakuna nini.
Yes.
Unless wakatae kusoma.
I know. Now, how did you started this?
How I started this, I started in the house.
Right. In the house.
When I was licensed, it is during Corona. Corona aroused my thinking and how I take things in America.
Right.
Because unajua kwamba mahali uko unanipata nikiwa nimeandikwa na nilikuwa nimekaa tu pale kama comforting zone.
Yes.
Lakini corona ikakuja ikahit, kakuwa sasa my boss cannot keep two people in the office.
I know. Yes.
Lazima sasa akue peke yake na mimi nikae nyumbani.
Right.
Ikanihit nikasema, what am I doing? Na alikuwa kila wakati ananiambia, we daktari fanya hivi, do this and this, utoke ufanye kazi yako. Ninaona kama ni msaha tu, lakini during Corona 2020 I had to wake up. Na nikasema hii ndio nitaanza, na nikaanza kujaza na mambo ikakuwa si rahisi. To be here, it have taken the hand of the Lord and patience, because you don't just apply a license and you get pumped.
Amen. Right.
No, watakukagua na masomo ni kusoma ni kuzuri.
I know. Yes.
Unajua hivyo?
Sure.
Unajua tukikuja hapa watu wengine wanaambia usikuja na certificate zako.
Yes.
Zikipatikana utarudishwa. Hapana, kuja nazo. Kuna wakati utafanya kazi. Ukiwa mgeni zinaweza kuwa hazina kazi vile, but the moment unakaa hapo na unaendelea na masomo zitakusaidia.
Right.
Kwa hivyo nikaitisha certificate na yale nimekuwa nikifanya in healthcare ilinisaidia mno sana, na nikaanza nikapatiwa license.
Wow.
Lakini napatiwa license nikiwa wapi? Kwa nyumba bwana.
Hapo sasa biashara ikaanza.
Gari yangu umeiona, sijui kama unaijua, hiyo ndio ilikuwa class.
Yes.
Unaona zile mannequin umeziona pale zilikuwa zinajaa pale.
Yes. I know.
Na I could move to any city now because my job is to reach out, to reach out, to reach out.
Right.
Nikatengeneza cards ambapo nilikuwa naenda nikiziangusha kila mahali. Come April, I got the office.
Wow.
Mtu mmoja akaniambia usisukume ofisi kubwa. Mimi ninaona mwili kidogo lakini nataka mambo makubwa, unajua hivyo.
Yes. Yes, I know.
Sasa mimi nikaomba Mungu. Mungu alinisaidia. Nikapata nyumba moja. Hiyo ilikuwa very classic lakini ilikuwa ndogo.
Okay.
Haingeweza kuwa na good place for the skills, only the offices and that what have you.
Right.
So later I got this office that was June this year. It was amazing.
Na ukakuja hapa.
Nikakuja hapa nikajijaza. Ungekuja after few days ungefikiria nimeishi hapa.
Wow.
Because it's something that I was being pushed with it, and then Mungu akafungua njia from nowhere. I got everything.
Right.
And there are those people that I can thank God for because they really walked with me in prayers. My bishop hapa, Reverend Sam.
Yes.
I have a girl by the name Lillian. Lillian, we were praying day and night for an office.
Wow.
And we found it. And my family back at home, they were there. Mom, you're gonna go. You're gonna get an office. You're gonna get an office.
Yes.
So when I came here, I was fully charged, and God favored me.
Amen.
If I can give the register, I trained. Actually, there's a girl who comes here sometimes, and she was telling me she's now over 100 and Student that we have trained.
Right.
I said, "What?"
Wow.
Because when you open that cabinet, there are files there. I said, "Oh, really?" And amazingly, there's one thing that I have heard outside. Okay, mtu ajisifu, lakini hapa nitajisifu. Kweli.
Ni kweli.
Niambia kwamba kama unataka mtu amefundishwa, nenda Royal Home Aid.
Mpata pale kwa Wow.
Yeah.
I think
So I'm very proud of that, but I'm challenging myself to be more than that.
Wow, this is amazing. Now let's talk about this because now our Kenyan community ambao wako hapa, we have Kenyans who are in other states. And I have realized in Seattle things are very easy, especially on healthcare.
People are coming, yeah.
Kuna mtu alipeleka mzazi wake anaangalia watoto, maybe hapati pesa enough. Mwingine alikuja tu hata hajui ataanza wapi. So how do you help these people to get themselves working and getting a paycheck?
I have one already who was supposed to come from Boston, I think so. Na wakasema wakule sikukuu ndio wakuje. So what I do, I do the reach out and advertise the way kiasi tu umekuwa ukiona nikiadvertise kwa media. Watu kama hao tukiwapata, pengine hata kuja exactly the date that you are training. We go Zoom class, virtual classes, but they will still come here and they have to go through the skills and what have you. Kwa hivyo tunawasaidia kwamba waanze mahali walipo. Alafu lazima wa relocate wakuja wamalizie classes. Alafu tunawa connect na kazi. I have few providers that we connect. Wakimaliza tunawapatia kazi. Wakimaliza tunawapatia kazi.
Wow. This is encouraging. Sasa unajua kuna watu nyumbani wanasema, "Ah, mimi nikienda America nitaenda kuosha wazee ama kuangalia wazee." Hawajui lazima ukuwe na certificate.
Si ndio hivyo, shida iko hapo. Mtu anakuja na haraka akisema anataka kutafuta pesa, na ninawaambia hakuna haraka. Ukikuja na hiyo njia, you gonna quit very soon, kwa sababu huambiwi ni nini. Watu wengi hawajajua ni nini wanakuja kufanya. Na unajua ile transition could take time. It take time. Somebody was in an office, right?
Yes.
Analetewa chai, anapanguziwa kila kitu, alafu unamleta unamwambia ende kaosha wazee, kabla hujamwambia what exactly to aspire. Wengine wanakuja wanaangalia, why should I go back to class? But you have to be trained. You have to be skilled and then to be prepared psychologically. Hii sana sana ni psychological to be prepared.
I know.
Because wengine wanakuja, young people wanasema, "Hey teacher, do you mean that I gonna clean a female?" These are young boys, right? And tell them yes. So when we are doing the skills, one time we had a young man and a couple, and I told him, "You know what, you are starting with his wife." And I told the gentleman out, and this young man have to transfer your wife. Assume this is a client. And they were trembling, ile trembling.
I know, yes.
Wanashangaa kabisa. And another girl who was there young and said, "What? A male?" So if they have to go through, it's not only going through and be taught what to do, but also to be prepared psychologically. Yeah.
Wow, mpaka sasa unafanya mpaka nianze kusema why na kwa nini unajua mimi sijaenda hiyo training.
Hiyo training ni kali kwa sababu ni a physical touch, right? Kama ni ku clean or toileting and what, how do you go about it?
Una clean namna gani? Na kupindua mtu.
Na even to reposition this client, how to go about it. And then the reason why I tell them they have to be patient and to have a broad heart.
Wow, sasa hii ndio tunasema usiseme tu nakuja kuosha wazungu, wewe jua kuna process na process unaanza hapa. Unaanza hapa kwa Zinga. Hii shule inaitwa Royal Home Aid Training.
Home Aid Training, yeah.
Now, unajua nimesikia umesema kuna H, mnasoma nini?
HCA.
HCA.
That's home care aid.
Home Care Aid. Sasa hiyo ndio ile mshahara ya kwanza mtu anaanzia hapa.
Na ni nzuri kwa sababu sio kama Dubai. Unajua mtu akienda Dubai anaenda na job ile ameitiwa. Kama ni hotelier ni hotel, kama ni driver ni driver. Hapo ukikuja harusi umekuja mambo zingine. Ah, mi nataka kutafuta hela zangu hapa. Utakuja ufanye hii, hautaulizwa certification yote kutoka home. No. Bora tuko na ID and that's all. Ukuje tukutrain, tukutayarishe, tukwambie 1 2 3. And I tell young people they can build a career out of this. Because when they come, they are trained HCA, they can now do the HCA, and then they can do LPN, and then they go to NR, a registered nurse, right? They can create a career because they'll start from here. They continue, they grow.
They grow.
Because some of them will start earning money, they are done.
I know. Age.
They are done. They don't want to see because back at home hata ya kinyozi alikuwa anapatiwa na mama.
I know.
Sasa ana calculate, anakuja anasema 10,000. Anakuwa blackout na pesa. But we challenge them and tell them, no, this is the beginning and you can create a career out of this.
Sasa age yenye mnaanza kutrain. Unajua kuna wazazi wengi sana walikuja hapa tu mtu hata hajui kuandika jina yake.
Sisi tunafundisha hata hawa wazee. Language is a barrier, but we fix them. Actually, sometimes, as I told you, me nina train hata out of Kenya, Jamaican, the Nigerian, all those. Even the last time we had a not an Indian, I don't know, a Romanian, all those people. So the language can be a barrier. But when they're in the class and I have kama mtu mzee kutoka nyumbani. Walisoma, si ati wajasoma, hao watu wanakuanga wamesoma, lakini mama alikuwa ni mama wa nyumbani.
I know. I know.
Ile alisoma iliishia hapo. So lazima umu refresh. Utamrefresh vipi? Utaongea kizungu mingi, hii itaki kizungu mingi. Hii ni umpatie skills. Na utoke una shift hata kwa Kikuyu na Kiswahili. Kwa sababu hapa si kuandika essay. No. Hapo unafundisha mtu, unampatia skills. Ukimpatia skills aelewe. 1 2 3 ile lugha ataelewa nayo. Tosha gari.
Kwisha.
Ya bora ashike hiyo.
Malipo. Sasa mtu huko analipa pesa ngapi kuingia sasa hiyo shule class ya HCA?
Kuingia HCA yote, utoke hapo kwa mkamilifu naenda kazini, si pesa mingi. Ukinipatia 1,000 ninarudishia hela kidogo, maana inakuja 890 and you are all done with everything. That is 75 hours training. There's CPR and first aid, and then there's nurse delegation. I call the nurse and do the classes, and then we apply for NAR because the NAR is the license that give them a date to work in healthcare.
Na duration sasa ya class.
Yeah.
Time mtu atachukua muda gani?
Class should be 2 weeks. But watu wetu wako very sharp. At least no tumatwarithie wiki ng'ima.
Vile mtu anaweza patikana.
Wiki ng'ima.
Okay.
No tona nĩ athiĩ nĩ arathiĩ mũcerere mũno. Nĩ arathiĩ no nĩ athiĩ slow, nĩ ũkũmwe onokorwo nĩ thikũ 7 ũguo hau ũguo.
Slow.
Mũndũ ũcio akoragwo e tayari.
Wow. Hey, jameni, sasa sikiza hapa, maybe you're in a different state, probably uko Alabama, uko kazi zimeshindikana, hazipatikani. Wewe ni mama mzee, unaangalia tu watoto huko nyumbani, unalipwa $3 ama 8 ama zile unalipwa, husikii kama uko comfortable. You know, I always like telling my people the truth. Kuja hapa Seattle, fanyiwa training kidogo. Sikuna hii kazi inaitagwa living in.
Hiyo sasa unaona hawa watu nakwambia wanafanya HCA. Mtu akitoka kwenye ametoka hajui mtu. Niko na wengi sana nimepeleka shule. Wana relocate, nakuja na mtrain, nina organize, hakuna shida ya kulala, ya kukula, ameingia kazi Rivini. Na anapatiwa mahali pa kukaa.
Sasa ugo toro ukurereta
Na saizi wanapatiwa ngapi? From 150.
Ati unakuta mtu mwaka mzima amesukuma 10,000.
Hapana. 150 mtu mpya kabisa. Na wale wako na experience wanapatiwa hata kama hawana work permit, maraheo kuma wanite makana meri.
Yeah, so take the advantage if you're around here in America, whichever state, hata kama umeingia Seattle tu mara that you know what the reason I came here, number one, is nimesikia hii sifa ya kwamba ukitaka mfanyikazi mzuri ni yule amepitia hapa kwa hii shule ya Royal Home Aid Training, na nikashindwa kwani Zinga alianza kuwa mwalimu kali namna gani? So it's good to take the advantage. Come here, get trained. America is very challenging. Unaweza enda mahali upitie nyuma alafu ukute pale umegojewa, itakufanya uharibu mambo yako mingi sana. Itakufanya mpaka urudishwe nyumbani. So it's always good to go to where genuineness is. Ufanye masomo, upite, ujue, and then hata ukilipa mshahara yako itakuwa unajua it's my experience, ni venye nimefundishwa. So my friend, I'm very proud of you. Mungu akubariki sana.
Thank you so much for your time.
And we are believing that people in Seattle, people in other states will support you. This business will go. I hope next time I come nitakuta umechukua hii building yote.
Kabisa.
It is possible.
Yeah, it is possible.
Yes, it is possible.
I believe so.
Thank you very much.
Yeah.
Namba yako ya simu umesema ni?
253 232 7964. That's my personal number, and I have our office number is 206 588 3074.
Exactly. Na the reason tunapeana hii namba sio mtu ako Saudi Arabia, sio vizuri kusumbua Zinga sababu haleti watu Amerika. Lakini kama uko Amerika, uko area ya Amerika na ama uko na ile njia umepata ya kuja Amerika and you want to settle kufanya kazi, usijali mambo mingi, just talk to her. Wale wengine ambao wako Kenya, tugojee mpaka tufike hapa. Namba yake iko hapa, just call her and I am believing that ukipata cheki ya kwanza Kumbuke kuniwekea ka 10%.
10%. Yeah.
Ndio, sababu nimewaeleza jambo mzuri.
Kabisa.
Kwa hivyo hiyo class yako ya kwanza itakuwa HCA, alafu upande Uende upande kama unataka kuwa nurse, RN, kuwe nurse, next time ukuwe na shule yako kama hii.
Uende ukipanda. You can create a career. Kabisa.
I'm very proud of you again.
Thank you so much, brother.
God bless you.
And you too.
Na nimefurahia sana. Wow, nafikiria kama uko upande huu wa Amerika umeona na ni vizuri sana. If you're in Seattle, Washington, hujapata qualification yoyote, labda unafanya kazi hujasomea, mambo huwa inabadilika, inaharibika. So it's always good to take these classes. Na umesikia Captain Zinga amesema 2 weeks utakuwa na certificate yako umemaliza. It's only $890 na within a week najua ukipata kazi mzuri utakuwa umerudisha hizo pesa. So our people, hata wale wazee, hata wale vijana wameingia huku, hujui utaanza wapi. It's always good to start, to have somewhere to start. So talk to Zinga, talk to their company or this company ama this school. Their numbers is here, their website is right there. So and next time utakuwa umepata kazi, na it is always good to engage yourself with those people who are doing the right thing and in the right way in this country of America. Mimi naitwa Jeremy Damaris na ninasema I approve that and I know it's a good school na nimeona shule imejiweka vizuri sana. God bless you. Tupatane ukiingia kwa hiyo shule, nitakuja kuona mkigraduate, kama utagraduate, kama kutakuwa na event. Unajua sometimes kama watu wamesoma more than 100 na ni shule imefunguliwa tu juzi, it means it's a good school. Mimi naitwa Jeremy Damaris. God bless you all the way from Kent, Washington.